Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amejibu Harmonize. Bwana Harmonize bwana hatimaye amerudisha feedback. Naweza kusema hivyo kutokana na kwamba bwana, kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz bwana ametupa vijembe vingi, ameweka kurasa tatu katika Insta story yake ambapo katika vile vitu ambavyo amekuwa vikizungumza Diamond Platnumz bwana vinaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba vinamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize ndiye msanii pekee ambaye anashindanishwa zaidi na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course tunaelewa kabisa kwamba Diamond mwenyewe hapendi kabisa kushindanishwa na Harmonize, lakini ndio hivyo, kwa mujibu wa kazi the way zinavyokwenda na mambo yanavyoonekana huko mitandaoni katika swala zima la kuachia kwa au release kwa ngoma na achievement ambazo amekuwa akizifikia, zile mileage, watu wengi sana wanaanza kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu japokuwa Diamond mwenyewe hapendi, lakini it is what it is. Sasa katika hizi caption ambazo Diamond ameziweka kupitia kurasa wake wa Instagram katika Insta story pale juu, zinaonekana kabisa kwamba zilikuwa zikimlenga Harmonize moja kwa moja, na leo Harmonize ameamua kujibu. Harmonize bwana, watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba kwa kitu ambacho Diamond amekisema Harmonize lazima atajibu, na Harmonize hajajibu kwa maneno, unaelewa? Harmonize bwana hajajibu kwa maneno, bali amejibu tu kwa action fulani hivi, kama kadokeza. Wewe mwenyewe utapenda kitu ambacho Harmonize alichokijibu. Kwa mujibu wa Diamond, yeye amesema kwamba ana mabomu mengi sana ndani na anataka kuanza kuyatoa kuanzia mwezi wa 7, yani mwezi Julai, ambapo mwezi huo Julai amesema kwamba ni mwezi wa birthday ya mama yake mzazi. Hivyo basi mwezi huo ndo ataanza kuachia mabomu ambayo amekuwa akiyatengeneza kwa muda mrefu sana ambayo yako ndani, ambapo anadai kwamba ana collab za kimataifa na za ndani, na pia vile vile amedai kwamba atakuwa akitrend kuanzia Julai mwaka huu 2023 mpaka Januari mwaka 2024. Hicho ndo kitu ambacho Diamond amekisema. In reference, ngoja nikusomea hapa alichokiandika. Diamond aliandika hivi, nataka nikusomea kwanza kitu ambacho Diamond aliandika and then nikwambie jinsi ambavyo Harmonize au kitu gani ambacho Harmonize amemjibu Diamond Platnumz baada ya haya maneno ambayo ameandika huku katika Insta story Diamond Platnumz. So Diamond ameandika hivi: wakati naanza movement za kutoka nje ya Afrika Mashariki, wengi sana mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga, na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu waanze kushindana na mimi. Kuja kushtuka nikawa nawaleteni tunzo za kimataifa na kujaza viwanja vya kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Akaendelea kusema kwamba Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu na kuanzia mwezi huo nitaanza rasmi mvua ya mawe. Nitatoa kolabo zangu za nje na za ndani na nitadumu hapo kwenye namba moja. Na nitadumu hapo kwenye namba moja kwenye namba moja on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitapisha msanii wangu mpya wa Wasafi na ninao heshimiana nao. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amekisema. Baada ya hapo akasema kwamba hivyo kama mlivyokaa kimya wakati nilivyokuwa nimetulia natengeneza mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kimya kwa kutulia hivyo hivyo napoanza mashambulizi yangu, na sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri wenu pelekeni Angaza kama washauri wazuri. Wakati nilivyokuwa nimekaa kimya nikideal na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnao washindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokuwa nikikifanya kwenye matunzo na majukwaa. Punguzeni hizi dharau ili kupunguza hizi dharau za Wanigeria leo. Lakini wote waliwashinda, asa wanaume tunaoyaweza. Tunapoanza tunaomba mtulize K. Ameandika hivyo Diamond. Na kuishia hapo akasema kwamba na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na marafiki zangu kutokea Tanzania ama Afrika au ama East Africa, nazo pia zina muhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unaokuja. Hivyo tegemea pia kumwagika nyingi tu za kutosha.
Pia vile vile matter of fact ni kwamba naweza hata zianzisha. Hicho ndo kitu ambacho amekisema Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ni page 4 ameziandika, sawa. Sasa Harmonize yeye bwana leo na yeye pia amejibu kupitia Insta story yake. Harmonize hajaandika mambo mengi, ameweka picha ya visu vile vya Umbaki vile. Kama unakumbuka Umbaki, basi utakuwa unakumbuka kuna visu fulani hivyo walikuwa wanakatia katia mule masamaki nini, walikuwa wanarushiana rushiana sana vile visu. Sasa hivyo ndo visu ambavyo ameviposti Harmonize katika Insta story yake. Hii bwana, kama ulikuwa hujaelewa, nataka nikuelezee tu kwamba Harmonize ameposti hivi, maana yake ni kwamba kama yeye Diamond amesema kwamba ana mabomu, basi yeye ana visu kibao vipo kwenye kabati huko. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kule Diamond analianzisha, na yeye pia atalianzisha vile vile. Kwa hiyo ni mwendo wa mabomu kwa visu. So tutaona nini kita happen, lakini hii ni kama vile ni kama kitu fulani hivi ambacho Harmonize ameamua kudokeza au kujibu kwa namna moja au nyingine. So watu wengi sana wamereact kuhusiana na hii. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana, kulikoni tena tembo anataka kuachia kuchinja mtu au vipi? Ameuliza hivyo. Na wadau hapa katika comment section bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment. Kuna mtu anasema bwana, itakuwa anataka kuchinja mbuzi wa Idi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, leo huyu jamaa na Diamond Platnumz wamekuwa wanachimbiana mikwara, ngojeni tuone nini kitakacho tokea huko mbele. So hii bwana imeonekana kama vile ni feedback ambayo Harmonize ameamua kuirudisha kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuzungumza kwamba ana mabomu na ana kolabo za kimataifa na anataka kuzianzia kuanzia mwezi wa 7 na nini. Sasa wakati huo Diamond amesema hivyo, Harmonize na yeye pia ameamua amjibu moja kwa moja kwa kuonyesha kwamba wakati yeye anasema kwamba ana mabomu yako ndani, basi na yeye pia ana visu vyake vimetulia kabatini, kwa anasubiri tu kinuke au mambo yaanze kuwa chembwele. Yeye Diamond akavyoanza kuachia mamawe yake na kusema na kudai kwamba atakaa on trending namba 1 kwa muda wa miezi 6. Sasa Harmonize naye pia amedai kwamba na yeye pia ana plan ya kufanya vile vile. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na sasa hivi hapa bwana, watu wengi sana kiukweli walikuwa wanasubiria waone reaction au feedback ambayo Harmonize atairudisha kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuzungumza kashfa nyingi hizo mpaka kuita watu K na nini na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho amekijibu kwa sasa hivi Harmonize. Hatujui labda huko mbeleni au kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuna kitu tena atakuja kukidondo kusema, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize huaga achage vitu kama hivi vipite, huaga na yeye pia huaga ana mara nyingi sana huaga anarudisha feedback. So kuna uwezekano huo kwamba Harmonize akaendelea kutoa madongo na yeye vile vile kama the way ambavyo Diamond ametoa madongo ambayo yameonekana kama vile kwa namna moja au nyingine alikuwa akimlenga yeye Harmonize specifically. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.